Hurufi na ahkami. Kwa hayo sasa tulikuwa na washiriki takriban 31. Katika washiriki 31 sio wote ndio wamekuwa washindi wa uteuliwa kwenye mashindano haya, ila baadhi ndio watawakilisha katika swala zima la ushindi. Katika juzuu moja walikuwepo washiriki 11, lakini walioteuliwa kuwa nafasi za kwanza watakuwa ni wanafunzi watano ambao tunawaita washindi. Na katika juzuu mbili walikuwa washiriki 6, watakaoteuliwa kuwa washindi ni watatu. Na katika juzuu tatu walikuwa pia 6, washiriki watakuwa watatu. Juzuu nne walikuwa 6, washiriki watakuwa watatu. Na juzuu sita walikuwa watano, washindi watakuwa watatu. Nikianza na juzuu moja, kwa wale ambao wameteuliwa ushindi wa nafasi za juu, naanza na mshindi wa tano wa juzuu moja. Mshindi wa tano amepata maksi 96.6. Takbir.
Allahu Akbar.
Anaitwa Mujtaba Jumaa. Mujtaba Jumaa wa Silima amekuwa mshindi wa tano wa juzuu moja.
Mashallah, kijana huyo amekuwa mshindi wa tano katika washiriki walioshiriki mashindano yetu 2026. Zawadi yake anapata 15,000 ya Kitanzania, 15,000, lakini pia atarudi pale kwa ajili ya kuchukua mashaf na mambo mengine mengi ambayo ikaandaliwa hapa mezani.
Mashallah.
Rudi pale kwa ajili ya mashaf.
Mshindi wa nne amepata maksi 96.7. Anaitwa Aliani Juma.
Mshindi wa nne Aliani, na yeye anajisomea zawadi ya shilingi 15,000 ya sikukuu ilitoka kwa mudiri na mkurugenzi wa mashindano haya Mwalimu Abdul Shakur, Allah ampe umri mrefu.
Aliani Juma.
Lakini sambamba na hilo anapata baraka kwa kushika mikono ya mabwana. Kubwa zaidi anabebeshwa pia na kitabu akakipambanie mwakani aongeze juhudi zaidi.
Mashallah. Mshindi wa tatu amepata maksi 96.8, anaitwa Idrisa Muhammad.
Mshindi wetu wa tatu mwaka huu wa mashindano yetu ni kijana anaoitwa Idrisa. Umri wake ni mfupi, lakini aliyoyabeba kichwani ni marefu na ni makubwa. Anajibebea shilingi 20,000 ya Kitanzania, lakini kubwa zaidi anafanya suhba, asahibu sahi, anafanya suhba na wale mabwana tasharrufan narju an yakuna mithlahum. Tunataraji Allah ajalie na yeye awe kama mabwana hao wakubwa ambao wamempa baraka katika jambo hilo.
Amin. Mshindi wa pili wa juzuu moja anaitwa Ummu Kuluthumu Saif, amepata maksi 97.2.
Takbir! Ummu Kulthum yeye ndiyo ameibuka kuwa ni mshindi wa pili katika jambo hili la mashindano yetu makubwa, mashindano yetu ya kheri. Bahasha yake ina shilingi 25,000 ya Kitanzania, lakini kubwa zaidi pia atazawadiwa mashaf.
Mashallah.
Allah ambariki sana.
Mshindi wa kwanza aliyochukua bendera ya ushindi amepata maksi 97.3, anaitwa Farhati Athmani.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Ndugu Waislamu, Qur'ani inatuambia arrijalu ndio kawamuna, lakini mashindano yetu ya 2025 mwanadada huyo ndio amewagaragaza na kuwapindua pindua, hatimaye yeye kuwa ndiyo mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo, akiwaburuza wenzake wote aliyoshiriki naye, na bahasha yake ina shilingi 30,000 ya Kitanzania, lakini amebebeshwa pia na mashafu mbili, tafsiri na mashafu ya kawaida.
Mashallah. Juzuu mbili washiriki walikuwa wa sita, washindi watatu. Mshindi wa tatu wa juzuu mbili amepata maksi 95.6, anaitwa Abdul Karim Saidi.
Abdul Karim yeye ni mshindi wetu wa tatu katika washiriki walioshiriki juzuu mbili mashindano yetu ya 2026 yakisimamiwa na kituo chetu pendwa Fathul Janna.
Chini ya mlezi Mudir Sheikh Abdul Shakur atala Allahu bakaahu. Zawadi yake ni shilingi 25,000 ya Kitanzania, lakini kubwa zaidi ni ile baraka anayoipata pale, lakini insha Allah atapewa pia na mashafu.
Mshindi wa pili wa juzuu mbili amepata maksi 96.2, anaitwa Samiri Ahmadi.
Samir yeye ndiyo mshindi wetu wa pili katika vijana waliopambana na kugalauzana galauzana katika jambo hili la kheri kwenye mtanange mkubwa huu, hatimaye yeye ameibuka kuwa wa pili. Zawadi yake ni shilingi 30,000 ya Kitanzania, lakini kubwa zaidi ni ile kheri na baraka na bashasha anayoipata katika munasaba huu wa kheri, na mashafu pia anapewa.
Mshindi wa kwanza alobeba bendera ya ushindi kwenye juzuu mbili amepata maksi 97 kavu, jina lake Salma Ahmad.
Takbir! Ndugu Waislamu, hatuwezi kubadilisha maneno ya Mungu, lakini tazameni mabinti watoto hawa wa kike wanavyopambana hatimaye kuwa vinara al-ummu madrasa, na hilo ndilo linalodhihiri kwamba kina mama wao wana kila kitu, kina mama wao wana nafasi kubwa katika kuliendeleza gurudumu hili la kheri.
Allahu akbar. Tokea jana amekuwa kwenye kata, kwenye kata.
Mwanadada kwa mara ya pili yeye anaendelea kuwaongoza katika mashindano haya makubwa. Bahasha yake ina shilingi 35,000 ya Kitanzania, lakini amepewa mashafu ya tafsiri na mashafu kavu ya kawaida.
Washiriki wa juzuu tatu walikuwa wa sita. Mshindi wa tatu wa juzuu tatu amepata maksi 96.2, anaitwa Zakaria Muhammad.
Ameweka jina katika majina ya mitume wa Mungu. Bahasha yake ina shilingi 30,000 ya Kitanzania. Huyo ni mshindi wetu katika washindi walioshiriki, vijana walioshiriki juzuu tatu. Kijana huyo ndio mshindi wetu wa tatu, na anapata kheri ya kuombewa dua na mabwana wakubwa, lakini pia amepata shilingi 30,000 ya sikukuu, lakini kubwa zaidi na yeye anaendelea kujinyakulia maneno ya Allah na akaendelee kuyahifadhi.
Mshindi wa pili wa juzuu tatu amepata maksi 97.2, anaitwa Nasra Saidi.
Nasra Saidi yeye bado anaendeleza kile kinyang'anyiro na ile heka heka yao kina mama kina dada, hatimaye na yeye yupo katika ushindi, na yeye ni mshindi wa pili katika washiriki walioshiriki juzuu tatu. Zawadi yake ni shilingi 35,000 ya Kitanzania. Lakini pia anapata mashaf, lakini kubwa zaidi ni kuombewa dua na mabwana wakubwa. Allah amjalie kheri, amzidishie, amfanyie wepesi aweze kuhitimisha kitabu chote hiki cha Allah.
Bendera ya ushindi wa tatu imechukuliwa na Ilham Awami, maksi 97.6.
Kina mama mmepoa, wakati nyinyi ndiyo moto leo katika jambo hili. Takbir! Kina mama takbir!
Allahu akbar.
Kwa mara nyingine ya tatu, kina mama bado wanaendelea kuongoza katika jambo hili la ushindi. Hatimaye binti huyo amekuwa ndiyo mshindi wa kwanza katika washiriki walioshiriki juzuu tatu, na yeye ndiyo mshindi wa kwanza. Bahasha yake ina shilingi 40,000 ya Kitanzania, lakini anapewa tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili tarjama, lakini kubwa zaidi anapewa pia na mashafu ya kwenda kujiendeleza katika hifadhi yake.
Washiriki wa juzuu nne walikuwa sita. Mshindi wa tatu amepata maksi 95.6, anaitwa Bashiru Abdul Karim.
Bashir yeye ndiyo mshindi wetu wa tatu katika vijana walioshiriki na kupambana kuhifadhi juzuu nne mwaka wetu wa mashindano 2026 ndani ya kituo chenu pendwa Fathul Janna, kikiwa chini ya mwenyekiti wake mkurugenzi wa mashindano haya Sheikh wetu Abdul Shakur. Zawadi yake ni shilingi 30,000, lakini kubwa zaidi ni ile dua anayoombewa na mabwana, lakini zaidi zaidi anabebeshwa kitabu cha Allah, anaambiwa nenda kapambane ukikamilishe katika kichwa chako.
Mshindi wa pili wa juzuu nne Amepata maksi 98.6, ni mwalimu wa Ihya Zamakhshari Maulidi Mapande.
Takbir! Waswahili wanasema mtoto wa nyoka hawezi kuwa jongoo, mtoto wa nyoka atabaki kuwa nyoka. Kijana huyu ni kijana wa Sheikh Maulid Mapande, mwalimu katika walimu wa Markaz Ihya Dini pale kwa Azizi Ali. Ameibuka kuwa ni mshindi wa pili akipita nyayo za baba yake. Zawadi yake ni shilingi 40,000 ya Kitanzania, lakini kupata mashaf ili akakamilishe hifadhi yake.
Mshindi wa kwanza wa juzuu 4 amepata maksi 99, anaitwa Zakia Saleh.
Kina mama bado wameendelea kufanya jambo lao. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Mshindi wa kwanza ni binti huyo ambaye katajwa, na walillahi alhamdu, bahasha yake ina shilingi 50,000 ya Kitanzania. Na walillahi alhamdu anaombewa dua na anapewa kile alichobahatika kupata, lakini apewe na tafsiri ili sasa kile anachokisoma aweze kukiona angalau kwa lugha yake ya Kiswahili.
Juzuu 6. Mshindi wa tatu wa juzuu 6 amepata maksi 95, anaitwa Rahma Abdallah.
Rahma Abdallah amekuwa ni mshindi wa tatu katika washiriki walioshiriki juzuu 6. Zawadi yake ni shilingi 50,000. Rahma Abdallah akitokea Mustakima, inawezekana leo dako haijakaa vizuri kwenye kichwa chake. Lakini mashaallah ameibuka kuwa ni watatu katika hilo. Zawadi yake ni shilingi 50,000. Changamka kidogo, lakini kubwa zaidi ni kuombewa dua na mabwana wakubwa, Allah afanyie wepesi. Na atapata pia mashaf kwa ajili ya kwenda kukamilisha hifadhi yake.
Mshindi wa pili wa juzuu 6 amepata maksi 97, Aisha Khamis.
Aisha bado anaendeleza ubabe, bado anaendeleza roho mbaya kina mama. Kwa wale wote wanaume ambao wameshirikiana nao katika jambo hili, wakiwaambia kuwa kina dada tupo vizuri katika maneno ya Allah, si tu kina dada kama walivyotambulika hapo awali kwamba ni watu wa umbea na mambo mengine mabaya. Kina dada wa zama zetu hawa ni watu wa Qur'ani. Yeye anaibuka kuwa ni mshindi wa pili, zawadi yake ni shilingi 70,000 ya Kitanzania, lakini kubwa zaidi ni dua anazozipata, na pale pia anachukua mashaf ili akakamilishe hifadhi yake.
Mshindi wa kwanza wa juzuu 6 amepata maksi 98, mudiru wa madrasa Fathul Janna Hudhaifi ibn Hudhaifi Abdishakuri.
Bingwa wetu wa leo jina lake anaitwa nani? Mashaallah, takbir, takbir!
Allahu akbar.
Ndugu zangu, msemo ni ule ule, mtoto wa nyoka anabakia kuwa vile vile nyoka. Mudir wa markaz kituo chetu Fathul Janna, mwalimu wetu ambaye yeye ndiyo mkurugenzi na ndiyo mwenyekiti ambaye ameandaa mashindano haya makubwa, kijana wake ndiyo amekuwa mshindi wa kwanza katika vijana waliofanya vizuri na ndiyo bingwa wetu wa mwaka wetu huu wa mashindano 2026. Zawadi yake ni shilingi 80,000, lakini pia nimeona amewekewa pia na shilingi 10,000 inampepea pepea, lakini amepewa tafsiri pia ya Qur'ani tarjama, lakini amebebeshwa pia na Qur'ani yenyewe akakamilisha hifadhi yake. Huyu ndiyo bingwa wetu wa leo, huyu ndiyo mwamba wetu wa leo, huyu ndiyo kinara wa mtanange huu mkubwa ambao leo umeshuhudiwa hapa Istiqama. Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Alkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amalize ratiba MC. MC maliza ratiba.
Naam, nadhani tuko kwenye hitimisho la jambo letu. Kwanza tunawashukuru mashehe zetu ambao wamesimamia swala hili la kutoa zawadi, na tunawaomba wakakae. Lakini pili, tuwashukuru majaji wetu ambao wamefanya uadilifu wa hali ya juu. Kuna watu wengine huwa Uadilifu wanaombwa. Kuna watu huwa wanaombwa uadilifu, lakini kuna wengine wanajua uadilifu ndi jukumu lao na ni amri kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ukiwa ni mstahili wa kufanyiwa uadilifu utafanyiwa, ikiwa kinyume chake pia hivyo hivyo. Mmoja alisema ana bil adli wal ihsani ma'murun wa ammaru, ana nab'u likulli nnasi bil khairati fawaru, ana rahimul qalbi lakinni ala taghina jabbaru, ana kalma iraqraqun ana kasayfi battaru, ana najmun ana rajmun ana nurun ana naru. Inshallah sasa ni wakati wa adhana, alafu baada ya adhana nadhani dua itamaliziwa, iwe ndio sehemu ya hitimisho ya jambo letu. Pia tunamshukuru mchukua matangazo haya kupitia channel ya Maalim Kais Online TV. Miongoni mwa watu waadilifu pia ni wa cameraman, kiasi ambacho anawaangazia wenzake, lakini yeye hataki hata kidole chake kionekane. Ni watu waadilifu hawa, yaani wenzake anawaangazia, lakini yeye kidole tu kitokee pale kwenye kamera huhisi ni dhambi kubwa. Allah alipe kila kheri, hawana husuda watu kama hawa. Inshallah tupate adhana alafu na dua inshallah.
Wale washiriki wasiondoke wote, washiriki wote waliokuwa kutoka namba Kariakoo, Khairia, msiondoke, mbakie maeneo haya.